Naye pia ni beki wa timu ya Simba. Wengi sana wanalalamika kuhusiana kwamba Shomari Kapombe, Mohamed Hussein hawana mbadala. Wewe unaona msimu unaofuata, unadhani unaipa ushauri gani benchi la ufundi pamoja na kamati ya usajili ya Simba? Inatakiwa ifanye nini kwa beki hizi mbili? Wanatakiwa waletewe mbadala wao au tuwategemee wale wale kina Gadiel Michael, kina Gibson Mwanuke na wengine?
Simba Sports Club kwanza inabidi ijifunze. Tukienda pale kwenye benchi la ufundi, meneja Lwaimam ukijumlisha na benchi ile la ufundi naye anahusika pale. Makocha wanaokuja waambiwe falsafa ya Simba, waambiwe utaratibu wa Simba. Mchezaji yote aliyosajiliwa na kusaini mkataba ambao wenye nembo ya Simba Sports Club, kocha hakikisha anamtumia hata kwa dakika 5 ndani ya pitch. Kitu ambacho kwetu sisi kitatuletea faraja. Sio unamsajili mchezaji, kocha akisema wewe kiwango chako wewe hakifai kuchezea Simba, kwa hiyo moja kwa moja anawadharau wale waliomsajili na kuona kwamba walisajili hewa na sio mchezaji. Unaelewa, mchezaji anaendelea kupokea mshahara, anaendelea kufanyiwa vitu muhimu vyote vya ndani ya mkataba wake, lakini akiwa haitumikii Simba Sports Club.
Kwa ni hasara.
Inakuwa ni hasara kubwa sana. Kwa hiyo wahakikishe makocha wanaokuja, wachezaji wote waliokuwepo, kama ni wachezaji 34, kama ni 40 ndani ya Simba Sports Club, kwenye michezo at least kadhaa wanapewa dakika za kucheza. Kocha yeye atajua, lakini wao wamwambie kocha, miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya ndani ya Simba Sports Club ni kuhakikisha wachezaji wetu 34 sawa wanacheza mpira. Unaelewa? Iendapo kwenye mazoezi, kwa sababu kocha anaangalia kwenye mazoezi, kwenye uwanja wa mazoezi mchezaji kamshawishi anapata namba. Lakini pia atakapokuwa na kikosi chake ile first 11 yake, basi awe na wachezaji ambao anafikiria kwamba kwenye mechi hii nitawachukua wachezaji kadhaa ambao watakuwa sabu, ambao nitawatumia dakika za mwishoni. Unaelewa? Ehe, iwe hivyo kwamba mechi kama mmeshinda, kama mmepata vipi, basi wachezaji kuna mtu ataingia dakika kadhaa ili mchezaji huyu apate confidence na kujiamini. Tuna mchezaji yule wa kutoka kisiwani Zanzibar, anaitwa Mohamed Musa. Ni mchezaji ambaye unamwangalia akiingia uwanjani anakupa kitu unachokitaka. Lakini unaangalia mbona kocha hampi namba? Kwa nini? Unaelewa? Sasa unajiuliza au kwenye mazoezi hampi kitu anachokitaka. Kwa hiyo kuna mchezaji kwenye mazoezi anaweza kawa mvivu sana, lakini ukimweka kwenye mechi anakupa kitu anachotaka. Kuna mchezaji anaweza kawa yuko kwenye mazoezi vizuri sana, lakini kwenye mechi hakupi anachokitaka. Kwa mfano sisi tuna mchezaji Kibu Dennis, ukienda mazoezini Kibu Dennis anafunga, anafanya nini, anafanya nini, lakini kwenye pichi anakupa kwa asilimia ndogo. Kwa hiyo wako kila mtu ana matatizo yake. Huwezi kumpata mtu katimia 100% kwenye mazoezi na kwenye mashindano kabisa kwenye siku ya mechi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba moja ya kitu ambacho viongozi wa Simba wanabidi wakifanye, kocha anapokuja hakikisha wachezaji wa Simba wanapewa muda wa kucheza. Kwa sababu gani? Hii inamjengea mchezaji uaminifu au confidence, hata siku utakapokuja kumweka kwenye mechi muhimu basi atakupa kitu bora. Unaelewa? Ili ni funzo, kwa sababu naongea hiki nimekiona. Kwa mfano tulikuwa tuna magolikipa watatu. Sawa. Tuna Aishi Manula, tuna Beno Kakolanya, tuna Ali Salim. Lakini msimu wa ligi unaanza, nikwambia Ali Salim kapewa mechi ngapi za ligi za kucheza? Msimu unaanza, msimu wa kwanza hajapewa. Unaelewa? Lakini Manula baada ya kuumia, Kakolanya baada naye ya kupata misukosuko aliyoipata, watu wanaangalia jicho la tatu kwa nani? Kwa Ali Salim. Leo hii baadhi ya wachambuzi, baadhi ya watu wanakuambia kwamba Ali Salim ndo kaisababisha Simba si kutolewa kwenye mashindano makubwa ya Kafu, Ali Salim ndo kasababisha kwamba tumekosa ubingwa wa ligi kuu kwenye mechi zilizobaki zile. Lakini unakuja kumwangalia huyu Ali Salim alitengenezwa kuja kutengeneza ushindani kwenye eneo la goalkeeping.
Hakuna matengenezo.
Hakutengenezwa, bali alikuwa anafanya mazoezi na timu, alikuwa anafanya hata yeye ukimwambia kwamba lini utacheza hajui lini nitacheza. Lakini imetokea hii dharura sasa hivi mnataka Ali Salim atoe kitu bora, ni kweli? Sio kweli.
Ambaye ni uongo.
Kwa hiyo ambao ni uongo. Kwa hiyo tutengeneze mazoea ya kuiona Simba sio ya mtu mmoja binafsi. Japo kuna tetesi nimezisikia, kuna golikipa mmoja sitomtaja, lakini inasemekana kwamba mkataba wake yeye alidemand kwamba kwa sababu tulikuwa tunamhitaji kipindi ambacho Simba tunaenda kwenye mashindano makubwa na mkataba wake ulikuwa unaenda kuisha. Kwa hiyo kwenye mkataba wake bado tulikuwa hatuna golikipa mzuri zaidi yake. Kwa hiyo yeye alidemand, alisema kwamba mkataba wake unamtaka muda wote atakapokuwa fiti kwamba acheze mechi zote. Unaelewa? Mkataba wake alisema ni mkataba ambao ukiangalia hata yeye mwenyewe nafikiri akikaa kiubinadamu sio mzuri.
Kwamba anawafunga hadi wenzio wengine wasipate namba, yani yeye apate namba muda wote. Sasa leo hii kaumia, ndio unakuta madhara kama hayo. Kwa hiyo viongozi nao waje waangalie mnavyokaa na wachezaji, mnavyobageni kuhusu mikataba, mwe mnaangalia mikataba hiyo inasomekaje. Unaelewa eh? Mikataba ya mchezaji lazima wote kama wafanyakazi waajiriwa wa Simba Sports Club, kila mtu apate nafasi yake, kila mtu apate muda wa kufanya wa kucheza mpira ndani ya pichi. Hichi ni kitu ambacho kitakuwa kizuri, hata siku mmoja akiumia tunapata mbadala mzuri zaidi. Upande wa Shomari Kapombe na Shabalala, viongozi inabidi waumize kichwa kutafuta mbadala, na wasitafute mbadala ambaye wakuja pale na kusema kwamba labda atapata yani tusitafute mtu wa kusema kwamba tumpe mechi kadhaa atapata kiwango kizuri cha kucheza. Tutafute mtu ambaye atakayekuja na atafanya kitu bora, yani atafanya vizuri, tutengeneze ushindani. Na kama umemzungumzia Gadiel Michael na Israeli Mwenda, ni watu ambao wazuri, lakini pia unaangalia hawapati namba. Unaelewa? Huyu Gadiel Michael unataka acheze vizuri, atachezaje vizuri ikiwa hapati fursa ya kucheza ndani ya dakika 90 kwenye Simba Sports Club? Akipata basi ni mechi zile za kawaida sana. Yaani unaona hizi mechi ambazo za kawaida sana Simba kama vile hawajaweka mkazo, mnamweka Gadiel Michael anacheza hivyo, alafu unataka akupe asilimia kubwa, akupe kitu kizuri. Ni uongo. Unaelewa, hatuwezi kupata hicho kitu kizuri kwa asilimia kubwa ambapo mtu hujamtengenezea confidence ya kutosha. Hata upande wa familia zetu hizi nyumbani, ili mtoto wako aweze kufanya vizuri kwa masomo ya shule au kwa kazi zake zozote utayempa, lazima baba au familia mwanze kumwamini kwamba wewe unaweza. Unaelewa? Kama hujamtengenezea hiyo kitu ya kusema kwamba wewe unaweza, siku zote kwamba kutakuwa kuna shida. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja, viongozi wa Simba inabidi watulie, watulize kichwa sana kwenye upande wa usajili. Kinyume na hapo, naona kabisa kwamba msimu huu tutaendelea tu kusugua tu kama tulivyosugua msimu ulioisha, msimu huu ambao unaenda kuisha.
Tutoke hapo sasa. Kuelekea kwenye ya ligi kumekuwa na mtafaruku hapa, wengi wamezungumza sana. Afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young African Ali Kamwe amedoubt kusema kwamba kwa nini Aucho hakujumuishwa katika tuzo hizo za kiungo bora wa michezo ya hapa ndani, kombe la shirikisho la Azam na ligi kuu Tanzania bara. Kiungo wa kwenye upande wa Simba kuna viungo watatu wameteguliwa, ambaye kuna Saido Ntibazonkiza, kuna Chama na Mzamiru Yassin. Kwenye upande wa Singida Big Bullet kuna Bruno Gomes na kikosi cha Dar es Salaam Young African kuna Stephane Aziz Ki. Swali la Ali Kamwe, why Aucho hakujumuishwa kwenye tuzo hizo? Unadhani Aucho alistahili kuwepo naye kwenye tuzo hizi?
Hapo vigezo vinavyoangalia zaidi zaidi nafikiri ni namba. Namba Aucho zimembana sana. Nimeona kwamba kwenye mechi zote alizocheza ana mechi zaidi ya, nimeona mechi zaidi ya kama mechi zote alizocheza hana goli. Unaelewa eh? Assist sio ana assist mbili sio ngapi. Kwa hiyo unaangalia namba zimemkataa, namba zimemkataa. Nafikiri Ali Kamwe tu yeye hajachunguza kwa umakini, au baada ya kuchunguza nafikiri kajilizisha. Nimekuja kufuatilia nimeona kwamba Aucho namba hawa wenzio namba zimemwangusha, namba zake hazimpi, kwa sababu ukimwangalia kama Saido namba zake ziko juu sana, ana magoli 10, ana assist zaidi ya 12. Unaelewa, ukimwangalia Mzamiru namba zake kubwa sana, unaelewa, ukimwangalia Chama namba zake ndio hivyo, ukimwangalia Aziz Ki anafunga na assist. Kwa hiyo Aucho namba zimemkataa, unaelewa. Kwa hiyo kama vigezo ameangalia namba zimemwangusha. Kama vigezo anaangalia vitu vingine.